Sijui nani anataka kuisikia hii, lakini mwepushe mwanao na change unnecessary. Epuka kutumia sijui folic acid, Pregnacare. Epuka kumnyosha mwanao maziwa ya ng'ombe na maziwa sijui ya kopo. Jitahidi sana kujifungua kawaida. Epuka sana kutumia upasuaji, kisu wakati wa kujifungua. This sort is a business. Ambao umeshika mimba, mwanao anahitaji bakteria wazuri, mwanao anahitaji virutubisho kutoka kwako ili kutengeneza kinga nzuri, afya nzuri na ubongo mzuri. Nimesema virutubisho, sijamaanisha supplement. Sawa, virutubisho vipo kwenye vyakula. What the point wa kuchukua concoction iliyotengenezwa ukasema huku kuna mayai, maini na nyama, at the same time hivyo vitu vipo kwenye mazingira yako halisi? Hivi unashangaa kwa nini siku hizi wazazi wanazaa watoto ambao hawajakamilika? Mtoto mdogo tu akishazaliwa tu anakuwa na afya mbaya kiasi kwamba lazima apatiwe chanjo, apatiwe shot ili aweze kusurvive. Uzazi wa zamani ulikuwa very simple. Unazaa kutumia kwa uchungu kawaida, mtoto anapata joto la mama, mtoto ananyonya maziwa ya mama, boom, home. Lakini siku hizi unafika pale upasuaji, ukifika pale mtoto amezaliwa apumui vizuri kwenye mashine, amefika pale maziwa mama hayatoki, mpe maziwa ya ng'ombe, milk formula is a problem. Okay, tatizo limerudi kwenye diet, tatizo limerudi kwenye kutoka kufanya mazoezi. Okay, watu wanakula tu vyakula vyovyote, hasa mama wenye mimba. Sasa mimi na craving ya sukari, na craving ya chocolate, na craving ya chips. Kwa nini una craving ya mayai? Kwa nini una craving ya cabbage? Kwa nini una craving ya vyakula halisi? Kwa nini unakula matakataka? Utagundua kuwa tumejiendea mara zaidi. Tunaamini hivi supplement, hivi virutubisho vitakuja kutusaidia. Mtoto anazaliwa na allergy ya ngozi, mtoto anazaliwa na pumu, sijui asthma, matatizo ya upumuaji, mtoto anazaliwa na autism, ADHD, mtoto anazaliwa na kinga ndogo, mtoto anazaliwa na mgongo wa kifua, makamasi muda wote. Na kaa baada ya muda kidogo, umekaa miaka miwili mingapi mitatu, akaambia okay, mtoe tonsils, mtoe nyama za pua. What the problem? Sio hivyo vitu. The problem ni mwanao apate mwanga wa jua, hajapata mwanga wa jua. The problem ni ngano, the problem ni sukari, the problem ni mafuta ya mbegu. Tatizo zaidi mtoto mwache acheze peku, mwache acheze nje, unamfungia, unaamini ndio njia ya kumlinda. Zingine za matibabu ya mtoto na matibabu yako. Kwa sababu hata kwenye weight loss pia unaamini kuwa huwezi kupungua kwa kufunga kwa sababu wewe unanyonyesha, ila unahitaji surgery. Kula nyama, unataka kula folic acid, hautaki kula maini, unahitaji kula Pregnacare, hautaki kula parachichi kulinda placenta yako. Okay, na ku avoid miscarriage kwa sababu halina ladha nzuri. Okay, kinga ya kwanza ya mtoto inaanzia pale ambapo mtoto anapitia kwenye uke halisi, ndio kinga ya mwanzo inaanzia pale. Elimu ambayo inatupeleka yai kulikula, hajai kutumia common sense. Uzazi sio laana, uzazi sio ugonjwa. Mama mwenye mimba siku hizi mgonjwa, anataka kulala muda wote, kusifiwa kama ni nani, sijui ni president au ni nani, hataki kutembea, hataki kupata mwanga wa jua, yupo kwenye magrupu 800 ya mama wajawazito, usiku ana scroll taarifa hii, ana scroll taarifa hii, na sio kama halali ile.